Na kamati ya pamoja ya seneti na bunge la kitaifa wiki ijayo itamsaili kwa pamoja inspekta jenerali wa polisi aliyependekezwa. Bunge la kitaifa hivi leo limeidhinisha majina ya wanachama wa kamati za idara mbalimbali, huku spika akiagiza kamati ya utawala wa masuala ya ndani kukamilisha uchaguzi wa viongozi wake kufikia siku ya Ijumaa ili kumsaili mhandisi Japheth Koome ambaye amependekezwa na rais kuwa inspekta jenerali wa polisi.
41 za idara mbalimbali zimebuniwa na kuidhinishwa katika bunge la kitaifa.
All the departmental committees have an average of 15 members. The majority party or the majority coalition having 8 members and 7 going to the minority party.
Moja ya kamati hizo ni ile ya utawala na masuala ya usalama, ambayo jukumu lake la kwanza litakuwa kumsaili mhandisi Japheth Koome ambaye amependekezwa na rais kuwa inspekta jenerali wa polisi mpya.
I want to direct that the committee responsible for security, the committee that will be vetting the Inspector General, be facilitated as early as tomorrow morning to sit and elect their chair and vice chair so that they can get into business with the committee of the Senate to vet the nominee for Inspector General next week.
Kubuniwa kwa kamati hizo kadhalika kunatoa fursa ya kuwasaili makatibu wa wizara wanaotarajiwa kutangazwa na rais.
We do expect that in line with the pronouncement by His Excellency the President on the supplementary budget, that the National Treasury is in the course of preparing a supplementary budget, and we expect to quickly constitute the Budget and Appropriations Committee to be able to consider any supplementary budget that may be sent our way.
Bunge la kitaifa wakati huo huo Alhamisi limeidhinisha hoja inayopendekeza kutambuliwa na kulipwa kwa wazee wa vijiji.
Kabla chifu, DO au DC kupata habari, mtu wa kwanza anayetafutwa ni mzee wa mtaa, lakini hawajatambuliwa na serikali zilizopita.
Ninaunga mkono wazee wa mitaa watambuliwe na walipwe pesa, na sio hiyo peke yake, Bwana Spika, hata kuelimishwa kwa mambo ya uongozi.
Kamchemenza, Darubini.